Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena ndugu zangu ambao mnaendelea kunifuatilia hapa katika chaneli hii. Majina yangu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Naam, hapa tunadili na maswali ya ndugu zetu ambayo wanayauliza ambayo hayana ufafanuzi. Yes. Sasa kuna swali moja ambalo ndugu yetu mmoja ameliuliza, ni swali zuri. Na swali lake ameuliza kuwa je, roho za wanyama huwa wakifa zinaenda mbinguni au zinaenda jehanamu? Ndilo swali aliloliuliza, na mimi nikaona lina mantiki sana, kwa sababu baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza maswali ya namna hii kuwa okay, binadamu tunajua kama vile ambavyo maandiko yanavyoongea kuwa kuna paradiso, lakini pia kuna kuzimu pia. Sasa je, kwa upande wa wanyama huwa mambo yanakaaje? Na mimi naomba nianze kujibu hapa kuwa kwanza sisi binadamu tunafanana na wanyama kwa sababu ya mwili. Nafikiri unanipata vizuri, kwa sababu ya yani, okay, ukimtaja binadamu manake ni huu mwili huu kama unavyouona huu wa kwangu huu, au kama huo ulivyo wa kwako unaendelea kunifuatilia hapa. Huo mwili wako ni mwili wa nyama, ambao mwili huu hauna tofauti na mwili ambao ni wanyama pia wa wanyama. Ndio maana wakaitwa ni wanyama pia. Lakini ni kuwa tofauti iliyoko ni kuwa miili yetu sisi binadamu imeumbwa kwa ajili ya kukaa roho ndani yake, ili hali miili ya wanyama hakuna roho inayokaa ndani ya mwili wa mnyama. Labda huyu mnyama awe ametumiwa. Nitaeleza vizuri hapa, utaweza kunielewa vizuri, kwa sababu nafikiri kuna baadhi ya watu wengine, kuna mistari ambayo waga wanaisoma kwenye Biblia, basi wakitoka nayo wanakuja kusema hapana, wanyama na wao pia wana roho kama binadamu alivyo na roho. Lakini naomba hapa twende sawa, utanielewa vizuri tu. Ninachomaanisha ni kitu gani? Ninachomaanisha ni hiki kuwa mnyama kama mnyama yeye hakuumbiwa mwili ambao roho inakaa ndani yake. Ni binadamu ndo aliumbiwa mwili ambao roho inakaa ndani yake. Na hapa ningependa kwenda kwenye maandiko nijaribu kuyaangalia, hasa ukiangalia hapa kwenye hiki kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 12. Petro wa pili 2:12 inasema, lakini hao kama wanyama wasio na akili, ambao walizaliwa kama wanyama tu wa kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo wasiyoyajua, wataangamizwa katika maangamizo yao. Pointi yangu ni hapa, kama wanyama wa kukamatwa na kupotezwa, kwa sababu mnyama anazaliwa, akizaliwa basi ule muda wake kama ni wanyama wa kuliwa, basi muda wake ukifika wa kuliwa wanaliwa. Kuliwa pamoja na binadamu au kuliwa na wanyama wengine, kwa sababu hata polini unajua kuna wanyama wanaokula wanyama wengine kama simba, kama chui na kadhalika. Kwa hiyo hii ndio maana Biblia hapa imeongea ni kuhusiana na wanyama, anasema ambao kama wanyama tu wa kukamatwa na kupotezwa. Hiyo ni Petro wa pili 2:12. Lakini kitabu cha Yuda sura ya 1 mstari wa 10 inasema hivi, lakini watu hawa huyatukana mambo wasiyoyajua na mambo wayatambuayo kwa asili wajiharibu kwayo kama wanyama wasio na akili. Na hapa ndo maana nataka uweze kuelewa, kwa sababu mtu yeye alipokuwa ameumbwa alikuwa amepewa vitu vitatu ambavyo hivi vitu kwa mnyama, hivi vitu yeye hana hivi vitu. Ndio maana unakuta mtu alipokuwa ameumbwa alipewa akili. Umeona, kwanza alipewa mwili, nafsi na roho. Mwili, nafsi na roho. Huyu ni binadamu. Mwili wanyama na wao wamepewa. Nafsi ya tunaweza tukasema na wao pia wanayo, lakini roho wanyama hawana, kwa sababu nafsi imebeba vitu vitatu, imebeba akili, utashi na hisia. Umeona, kwa sababu wanyama wakati mwingine na wao pia wana akili pia, lakini pia na wao wana hisia pia, alafu wana utashi pia. Lakini swala la roho, huyu mnyama hakupewa roho. Kwa hiyo ndio maana sasa hii miili yetu hii, Biblia inasema ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa maana kuwa miili ya wanyama sio hekalu la Roho Mtakatifu. Na nadhani hapo ninaeleweka nikiongea, kwa sababu wanyama wao hawakuumbwa kwa ajili ya roho kuweza kukaa ndani yake.
Sasa kuna watu wengine waga wanaenda kwenye mistari ya Mfalme Sulemani aliyokuwa ameiongea, na mimi naomba niipitie hapa hii mistari alafu nikuambie maana yake ilikuwa inamaanisha nini, then nikurudishe kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 22. Mhubiri 3:17 mpaka 22 inasema, nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa hakuna wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Mungu, nikasema moyoni mwangu, ni kwa sababu ya wanadamu, ili Mungu awajaribu nao waone ya kuwa wao wenyewe wafanana na wanyama. Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama. Jambo moja lawatukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Naam, wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yoyote, kwa maana yote ni ubatili. Anaendelea tena hapa kwenye mstari wa 20, anasema wote huenda mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi, na hata mavumbini hurudi tena. Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini? Hivyo nikaona ya kwamba hakuna jema kupita mwanadamu kuzifurahia kazi zake, kwa sababu hili ni fungu lake. Kwa maana ni nani atakayemrudisha tena ili ayaone yatakayomfuata baadaye? Wengi ndo hapa kwenye huu mstari wanasema wanadamu hakuna mahali wanaenda kwa sababu Biblia imeongea hivi. Ndugu zangu, ni ingekuwa na maana hiyo, basi hata Yesu Kristo naye yani huyu Sulemani angekuwa anapingana na Yesu, ambaye Yesu mwenyewe anatoa mfano kuwa kulikuwa na tajiri alafu kulikuwa na masikini anaitwa Lazaro, na huyu masikini alivyokufa alichukuliwa kwenda kifuani kwa Ibrahimu. Ukumbuke hakuchukuliwa na mwili wake, hapana. Huyu masikini alivyokufa alichukuliwa, roho yake ndio ilienda kifuani kwa Ibrahimu. Alafu anasema tajiri naye akafa akazikwa, alafu kule kuzimu akainua macho akamuona Ibrahimu na akamuona Lazaro yuko kifuani kwa Ibrahimu. Kwa hiyo ndiyo maana yake hii, kwa sababu mzee Suleiman alichokuwa anakiongelea ni mtu kufurahia kazi za mikono yako. Ndio maana katika hekima zake akasema, wewe usipofurahia sasa hivi, usipokula vizuri, kwa sababu unajua kuna watu wengine wanafanya kazi lakini hawali vizuri. Kuna watu wanafanya kazi lakini fedha sijui wanapeleka wapi, havai vizuri. Mtu huyu anafanya kazi lakini hakuna kinachoendelea kwenye maisha yake. Ndio maana mzee Suleiman akasema katika kazi za mikono yako zifurahie, kwa sababu hujui litakalokukuta. Ndio maana hapa mwishoni amesema kuwa kwa maana ni nani atakaye mrudisha tena ili ayaone atakayomfuata baadaye? Ndio maana amesema hivyo, nikaona ya kwamba hakuna jema kupita mwanadamu kuzifurahia kazi zake, kwa sababu hili ni fungu lake. Kuna mstari mwingine anasema karama ya Mungu ndio hii, kula, kunywa na kufurahi na kufurahia matunda ya kazi yako. Ndio ilikuwa maana yake. Hakuwa na maana kuwa binadamu akifa anakufa kama vile mbwa anavyokufa au kama mnyama mwingine yeyote anavyokufa. Hapana, maana yake ilikuwa ni tofauti. Kwa ndio maana, kwa sababu mnyama yeye hakutengenezewa kubeba roho na mwili wa binadamu umetengenezewa kubeba roho. Ndio maana binadamu akifa ni mwili unaokufa na roho inahama kwenda kwenye ulimwengu mwingine, into another dimension. Yani ni ulimwengu mwingine wa ulimwengu wa roho, ambapo kama alitenda mema basi ataingia peponi, kama alitenda mabaya basi ataingia kuzimu. Ndiyo maana yake. Naomba nikurudishe sasa nyuma kwenye kitabu cha Mwanzo. Mnakumbuka kanuni hii shetani alikuwa anaijua wakati hata ametaka kutaka kumjaribu huyu mwanamama anaitwa Eva au Hawa. Alijua hii kanuni kwa sababu shetani alijua kuwa manake hana haki kwenye ulimwengu kama hana mwili. Ni lazima atafute mwili ili aje sasa kwenye ulimwengu ndo aweze kuutawala ulimwengu katika uongo ambao alikuwa ameuplani kufanya. Ndio maana tunamuona shetani sasa anaenda kuingia kwenye mwili ambao mwili ule haukukusudiwa kubeba roho, ambao ni mwili wa nyoka. Na ameingia kwenye mwili wa nyoka akaanza kuongea jambo lililomshangaza hata huyu mwanamke ambaye alikuwa ni Hawa, mama yetu huyu. Maana Biblia inasema ndio mama wa wote wanaoishi. Huyu Hawa akaanza kushangaa, kiumbe leo anaongea, anaongeaje? Kwa sababu haikuwa kawaida, kwa sababu hawa wanyama hawakuumbwa kwa ajili ya kubeba roho. Binadamu ndo ameumbwa kwa ajili ya kubeba roho. Kwa hiyo wanyama wakifa wanapotea tu, Hivyo yani wamekuja wanapotea. Yani hawana ulimwengu mwingine, kuwa ukifika kwenye huo ulimwengu mwingine utaenda utakuta hao wanyama. Kuwa tukienda kule mbinguni basi tutakuta huko wale wa simba wapo na nini. Ndio maana watu wanaosoma Biblia vizuri, Biblia inasema kuwa baada ya ile miaka 7 ile kuna miaka 3 ya dhiki kuu na miaka 3 mingine ya mateso, alafu utawala utakuja kurudi hapa duniani wa mwana wa Mungu. Na Biblia inasema wakati huo watu watakuwa wanaongea na wanyama. Alafu hapo Yesu Kristo atatawala miaka 1000 huku duniani. Hiyo miaka 1000 anayotawala huku duniani, kwenye hiyo miaka hiyo 1000, kwa nini hawa wanyama wasingekaa kule mbinguni? Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo nataka watu waweze kuelewa ili kuwa wanyama hawaendi popote, hawaendi jehanamu wanyama hawa, wala hawaendi mbinguni. Wao wamekuja tu hivyo basi na kupotea. Wakipotea basi ndo wameshapotea hivyo. Ni tofauti na binadamu, anakufa mwili tunazika kaburini, lakini roho yake kuna mahali inakoenda, inarudi katika asili yake, kwa sababu mwanadamu pia naye ana roho ambayo roho hii sasa huyu mwanadamu baada ya kufa inarudi katika asili yake. Mwenyezi Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia. Mbarikiwe nyote. Asante.